فجرا جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا. يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Sasa hizi. Aha.
0775 42 57 84.
Aha. Aha. Ah, sawa. Ah, nakubipa.
Pita mbele, pita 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 nyuma. Kidogo nyuma.
Hiyo anarekodi na yarekodiwa.
Salamu alaykum.
الخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Naitwa Sheikh Abubakar Mbeto Guzo. Huyu bwana ni Ustadhi Zecha, Amiri Zecha. Huyu ndio shahidi wa huyo bwana harusi mtarajiwa, na huyu hapa ni mzee Abdallah ambaye ndio shahidi wa upande wa huyu. Kwa hiyo tumekuja chukua kauli kwa bi harusi, kuturuhusu tuongee naye.
Haya,
Kwanza bi harusi, andika jina lako hapa kwa spelling ambazo ziko kwenye mida yako
ambazo ziko kwenye kitambulisho.
Bi harusi na mafua. Pole.
na uandike na umri wako.
Andika na umri wako.
Haya,
Miaka 23.
Mwanaarabu Bakari, sema labaik. Leo tutaka tuwakuozeshe Jumaa Ushanga Jumaa. Hizi taarifa unazo eh? Mashahidi sio kama
Tunasikia.
Sauti kidogo tu, sauti.
umesikia
Sema.
mahali mliokubaliana eh?
Eh? Wewe sema vyovyote, yani ambao uamini ulivyosema wewe mwenyewe wataka.
Nisikia jamani, kitanda,
Mm. Mm.
kabati,
Mm.
sijui mwingine
Dressing table.
Dressing table.
Kwa kizungu.
Mm.
nani
Na godoro. Mm.
na hivi umeshapata vyote eh? Imeshapatikana. Sawa. Kwa hiyo tuomba ulete ruksa kwamba mimi Mwanaarabu namtoa ruksa Shehe Abubakar ukamwezeshe Jumaa Ushanga kwa idhini ya walii wangu. Kwa idhini ya walii wako. Basi inshallah, umesikia jamani, tumeshapewa idhini na uzuri wenyewe kwamba mahari yamekamilika.
Tunasikia. Mm. Mm.
Tunaelewana? Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma la sahada illa ma sahal, Allahumma la sahada illa ma sahal, wa anta tajal hasana idha shita sahal, waj'al umurana kullaha sahal, waj'al umurana kullaha sahal, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Namna alitakiwa.
Toa
Pita na
Salamu
Haichukui, haichukui.
Ndugu mzee, tumefanya mjadala na shehe, huyu ni shehe wangu, kwa hiyo ana mengi sana anayoyajua, na mimi natakiwa nichukue faida kutoka kwake kutokana na hii hali iliyokuwepo, basi tunawezesha kwa nafasi yetu ya ukadhi.
Nachukua sasa hivi.
Tunawezesha kwa nafasi yetu ya ukadhi, kwa sababu taratibu zote za kisheria zenyewe, mahari, madudu gani. Kwa hiyo hii ni kama mawasiliano. Kwa inshallah tukihitaji mzee ndio ile Fatiha, mwalimu atupigie, yeye atatusomea hutuba, mimi nitamkabidhi. Inshallah. Haina shida.
Tayari. Ngoja nimwachie baba. Said?
Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim.
Anasema
Maliki
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana faghfir lana wahfazna muslimin wa qina qina iyyahum sharra ma wadin. Allahumma ajil bi fadlika alaina wa ala kafatil muslimin wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala al kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
Shatola katuletea zile picha. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Picha kwanza kuna picha. Wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu.
Odi, mimi
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la
nataka picha, picha,
Ngoja nitaongea naye kuna dakika
sharika lahu
picha.
10.
ilahun azimun malikun kabirun la rabba siwahu wala ma'buda illa iyyahu ahadun samadun Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ngoja nitampigia baba simu, kuna somo ndio anaongea. Nimeenda kuna somo ya ndoa anaongea naye.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kariha bi risalatihi al-kafiruna wal munafiquna wal mushrikun.
Mariam kwa
Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Picha nasema Mariam picha.
Wa qala sallallahu alayhi wa sallam ittaqullaha fi nisa'i fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahunna bi kalimati llah.
Anaitwa Mariam.
Wa qala ta'ala wa ankihu al-ayyama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum wa yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala sallallahu alayhi wasallam tanakahu tadkhulu fa inni mubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin.
Amin.
Allahumma ij'alna min al-faizin.
Amin.
Nastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah. Kaa vizuri bwana, kaa vizuri. Za mke pia. Za mke pia zipo. Mashaallah. Na Juma bin Ushanga Juma, sema labbaika, nitakuozesha Mwanaarabu binti Bakari kwa idhini yangu na idhini yako kwa mahari iliyokubaliana. Kusema naam, nitamuoa Mwanaarabu binti Bakari kwa idhini yake na idhini yako shekhe hapa,
Kwa idhini ya kadhi.
na kwa idhini ya kadhi kwa mahari tuliyokubaliana. Hapo sawa sawa. Jumaa Ushanga Jumaa, sema labaika, na kuozesha Mwanaarabu Bakari kwa idhini yangu na idhini yake kwa mahari iliyokubaliana. Sema naam, namuoa Mwanaarabu binti Bakari kwa idhini yake na idhini ya kadhi kwa mahari tuliyokubaliana. Jumaa Ushanga Jumaa, nimekuozesha Mwanaarabu binti Bakari kwa idhini yake na idhini yangu kwa mahari iliyokubaliana. Sema naam, nimemuoa Mwanaarabu Bakari kwa idhini yake na idhini ya kadhi kwa mahari tuliyokubaliana. Nimekuozesha. Sema nimekuozesha, nimekuozesha. Barakallahu lana wa lakum. Al-Fatiha.
Amin.
Alhamdulillah.
Ya.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam, ndugu zangu katika imani, sasa ni wakati wa nasaha tunampa Bwana Jumaa, na sisi ni wasikilizaji. Hapa tumezungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliposema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini, ittaqullah, tunachotakiwa tumwogope Mwenyezi Mungu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa bahati mbaya sisi Mungu hatumuoni. Leo tunaogopa serikali kuliko Mungu, kwa sababu serikali tunaiona, ukileta jitoto unachukuliwa na wekwa ndani, ukijibu jibu basi wachukuliwa wapotezwa, alafu uonekane. Kwa kila mmoja ana tahadhari na serikali, ndivyo sivyo? Yaani ukishamwingilia mtu kwenye mamlaka yake, Basi yeye anakufanya anachokiweza yeye, wala yakhafu uqbaha, na wala haogopi kwamba mwisho kutakuwa na nini. Yeye bora atekeleze tu. Sasa sisi Mungu anasema tumuogope. Kumwogopa ni kutekeleza amri zake aliyotuamrisha, kama alichokifanya mzee. Alikuwa na uwezo wa kumchukua Mwanaarabu kwa njia anazozijua yeye, lakini akasema hapana, lazima mtolee mahari, atafute wa kwao ili aweze sheria ipite. Sasa hapa ndo tunatakiwa ukweli. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema tutakapokuwa sisi wa kweli, yuslih lakum a'malakum. Faida ya kwanza kwa kule kuwa wa kweli, Mungu ni kutengeneza mambo yetu. Na tumeambiwa kwamba miongoni mwa mambo yanayoondoa umaskini ni ndoa. Sasa tujiulize, mbona kuanzia Pangani mpaka Horohoro watu wameoa alafu wote ni maskini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mwongo eh? Kwa hiyo kuna shida. Sasa ile shida sio kwa Mungu, ile shida inatokana na sisi, kwa sababu sisi wenyewe sio nini, sio wa kweli.
Sisi wenyewe
Na ili kujua kwamba sisi sio wa kweli, tuna shida. Mtu anaweza akawa labda yeye amechelewa sehemu fulani, kazi sehemu fulani, anaulizwa na mwenzie, wewe mbona leo umechelewa? Kwa sababu Bwana Jumaa, elewa kwamba wewe dhamana yako iko kwa mkeo na mke naye dhamana yako iko kwa nani? Iko kwako. Kwa hiyo wewe utakapochelewa, yeye ana haki ya kukuuliza ulikuwa wapi, kwa sababu usipoonekana wale ndugu zako, mtu wa kwanza kumuuliza ni mkeo. Sisi tunaelewana? Sasa angalia tatizo linapoanzia hapo. Pengine wewe labda umebanwa hapo Kisosora, kuna kijishangazi hapo kimekusumbua hapo, umekuja mpaka saa 3, mwenzio anakuuliza wewe wamdanganya.
au anakuwa mkali.
Wao wamdanganya, mwambia wewe ulikuwa maulidini kwa Ustazi Zecha. Tatizo hilo. Tumeelewana? Au sio bwana? Wewe unatakiwa useme bwana nilikuwa Kisosora na kijishangazi hapo. Tumeelewana? Si ndio kweli? Ili mambo afanyaje? Yaende.
Sawa.
Lakini huku kudanganyana danganyana huku basi na kwenda mpaka zile baraka za ndoa za zinaondoka, ndio pale na pale wala umoso jamani. Kwa hiyo ni tatizo kudanganyana, na ndio inayosababisha sasa ndoa hazidumu, kwa sababu huwezi kusema ukweli. Una uhakika leo utamdanganya huko kwa Mwalimu Zecha, kesho utabakia Amboni hapo napo utafanya tena, utamdanganya tena, mpaka hatimaye sasa ile ndoa inafanya inakosa baraka, inaachana. Lakini kama unaogopa kusema uongo kwamba mimi nikiulizwa natakiwa niseme ukweli, kwa hiyo huwezi ukabaki Kisosora. Kwa hiyo pale ndo amani inafanyaje, inapatikana. Kwa hiyo lazima shekhe uwe kweli, na vile vile uwe katika ibada. Unapokuwa katika ibada, na vile vile nafanyaje, umuongoze katika ibada. Alafu pia uwe mwanaume, uwe nani? Sijui unaelewa jamani?
Sawa.
Kwani hapa sio mwanamume eh?
Mwanaume. Mwanaume.
Sasa mimi nitawauliza tena. Leo pale stendi pale ukifika pale kuna wanawake wamevaa t-shirt nzuri zimeandikwa Yasna na majinsi zinawapendeza. Wale ni wanaume eh?
Wanawake. Wanawake.
Ni wanawake lakini wamevaa tena, wamevaa wamependeza kushinda wewe, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hapo tunaona kwamba wanaume sio mavazi, yaani sio koti, sio kilemba, sio kanzu, sio nini. Wanaume ni kusimamia yale ambayo unatakiwa uyasimamie shehe. Kama mwanaume ifike nyumbani uonekane kwamba wewe ni mwanaume, yaani amri zako zote zafanya kazi. Usiwe kama sisi wenzio, si wenzio shehe, tunaendeshwa kama tonda shehe. Tunaendeshwa kama nini? Mwanamke akisema kitalia kitalia, ndivyo sivyo?
Sawa.
Kijazi kitapigwa kitapigwa, ndivyo sivyo? Sasa usiwe kama sisi shehe. Sisi tumekupoteza zile sifa zetu za wanaume shehe. Mpaka leo ukakuta kwamba watoto hawatusikii, watoto hawaeleweki, kheri hakuna majumbani, kwamba sisi tumeacha majukumu yetu kina baba, tumefuata kina mama, kina mama wako juu, sisi tuko chini, rehema hakuna, watoto hawatawaliki hivi sasa. Mtoto mdogo mambo yake makubwa. Kwa sababu gani? Ile nguvu ya baba imefanye imekosekana. Kwa hiyo shekhe, wewe kama baba shekhe, uchukue nafasi yako shekhe. Usituangalie sisi sasa, sisi tumeshakosa shekhe. Sisi sote katika sisi asilimia kubwa hapa ndio hivyo hivyo shekhe. Ni maneno tunazungumza, lakini angalia wewe mwenyewe una mfano, si ndivyo shekhe?
Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu awape kizazi ambacho ni cha kheri. Uwe mwanaume sawasawa. Mungu anasema minal mu'minina rijal, miongoni mwa wanaume kuna wanaume. Wanaume ni wapi? Ni wale ambao wanasimamia sheria za Mungu. Ili alifai wasema alifai. Anakuaga mkeo sijui enda kwa mama yake mdogo, unamkaua katokaje? Sio atoke atakavyo yeye, waogopa kuitwa baba poa, baba unagubu.
Hapa ndo kuonesha ni ushahidi.
Kwa hiyo ametoka na meuchi nini na nini kule nini, ukifanya hivyo itakuwa umekosa ile ladha ya wanaume.
Ile bwana harusi bado nataka ingie ndani mara moja kwanza. Haya.
Mwenyezi Mungu akufanyie kila la kheri, awape ndoa za kheri, awape kizazi ambacho kitakuja usimamia Uislamu, na akupe mke ambaye atakusikiliza utakapomwamrisha, akuondolee kijanga, kwa sababu kuna wanawake wengine shekhe ni hatari. Kuna wanaume wenzetu shekhe wengine wapata shida shekhe. Yaani kuna mwanamke mmoja yeye alikuwa nyumba za kupanga. Sasa kila akitoka mume akienda kazini, akija kifaje katoka. Sasa yule mume sasa aona aibu kuuliza wale majirani, akamwambia mkewe, basi mimi nitakuwekea stuli na daftari na kalamu, ukitoka we niandikie tu kwamba mimi nenda zangu masiwani, mwenyewe nikija najua kwamba mwenda wapi masiwani. Pia ikawa ni ugomvi kwa nini wameingilia ndio ikafa. Mwenyezi Mungu asikupe mke kama huyo. Al-Fatiha.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakum fil khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainana fil khair. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfaju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam bil karim wa ala alihi wa sahbihi kullu muhatan fasl bi adadi kulli ma'lumin lak bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Wape mkono watu Uislamu, wape mkono.
Mkono kwanza salama kwa Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala nur ya Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala nur ya Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala nur ya Muhammad wa alihi wa sahbihi. Haya, bwana harusi anaingia.
Nyuki kaingia mwao, kaingia nyuki, kaingia nyuki.
Fungua kidogo mlango.
Fungueni basi.
Fungueni mpe haki yenu tuingie ndani muda.
Fungua. Kwanza mlango hapo.
Rero moja.
Oh.
Angalia kamera. Eka pause.
Yu. Ah.
Wataka sahau ndio.
Nchini tena mandamle kama mle.
Hebu tunaomba kupita. Tunaomba kupita.
Simu yangu ishapenya wewe.
Ndio ni penye. Turuhusuni tupite kwanza jamani. Mashehe tunaomba.
Piteni
Tunaomba tupite ili tupate vizuri sasa bwana harusi na kigiramba nini. Waya uje, waya uje.
Waya wako mwenye muungaunga tu hivyo.
Au una shida huko.
Haya bwana.
Wa muoga wewe.
Naomba tochi.
Al-Fatiha. Amin.
Profesa Bena.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Basi achiana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallam. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. U'idhu bi kalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'ainin lamma. Allahumma nastaghfiruka wa nas'aluka diyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa kusna shaytana. Allahumma ajina iyyahu fi kanafika wa amanika wa iyadhika wa jiwarika min kulli shaytanin marid. Wajabana lidwa bi'aini wal hasadi والسحر والشيطان والسحر ومسحور وبشارة كل شر انك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلام وحاكنا بالتقوى والاستقامة وعندنا من وجباتنا دام في الحال والمال انك انت السميع الدعاء. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Amshampa Sasa wale makamera njoni hapa pembeni wakabidhi vitu vyao.
Tayari. Sasa wapo wanakuwa
Wananiona.
Wanaonekana. Hapo dada, baada tupishe kidogo. Usiende.
Nenda kule bwana.
Tunaomba ustaz, tunaomba tuwakabidhi mara mbili. Tuwakabidhi video afu tuwakabidhi picha. Tutapiga picha.
Yaani hapo bwana unapewa cheti alafu enda soma.
Mashallah.
Hatari.
Ngoja kwanza tutoke
Hapo tupo video. Kabidhi kawaida hapo tutapiga picha. Piga. Piga picha.
Kila mmoja atunza chake. Tunaona? Tayari kwenye video.
Tayari video.
Mama cha kwako. Hii bwana ni mali yako, watunza mwenyewe. Hichi hakiendi kwa mume, hichi wampa mume akihifadhi. Sawa? Huu mkataba wako wa Hudaybiyah. Sawa. Shikeni hiyo sasa.
Juma.
Chake.
Makundi.
Eh?
Nauliza makundi.
Huyu kachelewa shuleni huyu. Inabidi upeleke kilichobaki kwenda kwa wewe. Ni mkubwa hapa anakuja huku huku. Ni mkubwa mmoja anakuja huku huku.
Kanielekeza tu nikajua mtaa.
Special.
Safi.
Karibu chai.
Asante sana.
Jamani, kuna mmoja kachelewa huyo.
Ah, mimi tayari.
Ah, nini? Subirini mpaka wale ung'ang'anieni.
Tayari.
Hapo mboto wake.
Maneno
Harusi mbele wewe useme kwa nini basi?
Salama.
Mtamshukuru.
Bana kishakula bwana.
Ah, nimeingia jana, sema ngoja kwanza nipumzike leo napika tunapiga simu hao jana. Oya, ndoa kesho. Alafu sherehe ndo tarehe 4. Kwa hiyo inabidi hakuna kupumzika tena, niamke sasa.
Kwa kamera inamulika.
Hapa nimeweka simu kwa kubwa hii hapa. Wanakula kwanza dongo.
شفت ياما ناس منى هتعيش العمر جنبك، وبرضه ما يكفيش أحلى دنيا عندي ما تساويش إلا معاك يا رسول الله. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا شوقنا زاد والله، ومهما طول الغياب محمد مشتاق إليك والله، محمد قلبي عليك صلى. طال سؤالي قولي ازاي كده عاش عيوننا، حد مش شايفة لو حقيقي هو غالي عليك، ارضيه في الجنة تبقى معاه. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا شوقنا زاد والله، ومهما طول الغياب محمد مشتاق إليك والله، محمد قلبي عليك صلى. ده أنا زاد في قلبي حنين ودموعي مالية العين، طمعان بقالي سنين إني أزور المصطفى مرة، إني أزور المصطفى مرة. وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا شوقنا زاد والله، ومهما طول الغياب محمد مشتاق إليك والله، محمد قلبي.
مشتاق إليك والله محمد، قلبي عليك صلى. ده أنا زاد في قلبي حنين ودموعي مالية العين، طمعان بقالي سنين إني أزور المصطفى مرة، إني أزور المصطفى مرة. وحشني.